Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa idhaa ya Ihsan. Kwa uzuri kabisa mwendelezo mazuri unaendelea kupata katika matangazo mbalimbali ambayo unayafuatilia kupitia akaunti yetu bora kabisa ambayo inakujia wewe kila siku na kila jambo ambalo linatokea huwa tunakujuza, na hiyo ni miongoni mwa haki zako mtazamaji. Katika siku ya leo hapa tuna mada mezani ambapo leo mgeni wetu ni mdhibiti wa vipindi wa Radio Ihsan FM, anafahamika kwamba Rahim Ibrahim Ilyasa, hilo ndio jina lake, na jina langu ni Abdullah Salim Abdullah Ngereza katika siku ya leo. Na haswa kubwa ambayo tutalizungumzia hapa leo ni maendeleo mazima ya redio yetu pendwa ya Ihsan FM. Lipi ambalo nataka kulifahamu, unaweza kunitumia message kupitia 065 0676 23 88 03 ama Zantel ya 0777128807 kama ni swali, maoni ambayo unaweza kumfikishia mdhibiti wa vipindi ama program controller Rahim Ibrahim Ilyasa au mjukuu wa Ustadh Ilyasa bin Shaaban. Nipo naye hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Naona tumekutana tena lakini kwa uzuri kabisa, majukumu yanakwendaje?
Majukumu alhamdulillah yanakwenda vizuri kabisa kwa uwezo wa Allah, siku zinakwenda.
Ni kweli kabisa. Kwa upande wako unataka kumwambia nini kuhusiana na mabadiliko ambayo umeyafanya kupitia Ihsan FM tangu ambapo umeweza kupata nafasi hii ya uongozi?
Alhamdulillah, kwa toka nianze kupata nafasi ya uongozi kwa kushirikiana na wafanyakazi pamoja na uongozi ngazi za juu, kuna mabadiliko mengi ambayo tumeweza kuyafanya kuanzia kwenye usikivu na mambo mengine ya kiutendaji. Kwa hiyo hapa si kama tutaishia hapa, lakini bado tunaendelea kuboresha zaidi ili msikilizaji aweze kutupata vizuri na tuweze kuwafikishia dawa kwa usalama na amani, na wao waweze kubadilika, wajue nini maana ya sunna.
Miongoni mwa majukumu ambayo unatakiwa uyafanye wewe kama kiongozi ni kuweza kutengeneza timu ya watendaji hawa. Je, ni mbinu gani ambazo unaweza kuzitumia hapa katika kuweza kutengeneza hii timu ya watendaji, yani watangazaji wa Radio Ihsan FM, ili kuweza kuwaweka pamoja katika kuweza kushirikiana kazi zao?
Kwanza kikubwa kabisa, kila jambo unapotaka kulifanya lazima umtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndicho kikubwa ambacho tunakifanya hapa Radio Ihsan. Tunamtanguliza Allah, na kikubwa kuweza kukaa pamoja tukaweza kufanya kitu kwa kushirikiana, kitu kikawa kimoja na kikawa kikubwa zaidi. Lakini kikubwa katika kuweza kuwaweka wafanyakazi pamoja, nadhani nyinyi wenyewe mmeona watangazaji jitihada ambayo kubwa nimefanya ili tuweze kuwa pamoja, tuweze tukishirikiana kwa pamoja, tuweze kula pamoja, tuweze kucheka pamoja, tunywe pamoja, tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Abdullah Salim Gereza, kama Abdullah Salim Gereza hayupo basi Taufiki aifanye. Kama Taufiki hayupo basi Bulbul aifanye, Sadik Mwesa hayupo basi Ilyas Al-Mubajjal aifanye. Kama hayupo Hassan Sima ataifanya, Juma Njama ataifanya, Al-Akhi Nasr pia ataifanya. Hicho ndo kikubwa, ushirikiano ndio ambacho tunajaribu kukitengeneza, na alhamdulillah tumefanikiwa kwa asilimia 80, tofauti na zamani tulivyokuwa, asilimia 80 tumefanikiwa sasa. Kwa hiyo asilimia 20 iliyobakia ndio tunataka tuibadilishe ili wote tuwe kitu kimoja, kila tunachokifanya kimoja, tukizungumza tuzungumze kwa sauti moja.
Asante sana. Katika jukumu la kazi unakuwa na lengo hasa ama dhamira, yani ile shabaha ya yenu kama nyie ambao mmeweza kuunda timu hasa. Kama kiongozi wa Radio Ihsan FM, ni dhamira gani, shabaha yenu ni ipi baada ya kufika miaka kadhaa katika kuweza kutimiza majukumu yenu?
Mimi kikubwa ambacho Allah Subhanahu na pia katika umri ambao atanipa ni nikiwa Radio Ihsan, lakini malengo yangu mpaka kufikia mwakani kwenye mwezi wa 3 nataka nihakikishe nilipoikuta Radio Ihsan zile sehemu ambazo tumeboresha ambazo ilikuwa inafika, basi nihakikishe nimeongeza sehemu zangu ambapo mikoa mitatu minne ama usikivu sehemu ambazo za mkoa wa Tanga haufiki, basi niweze kuona unafika. Na insha Allah kwa uwezo wa Allah tunamtanguliza Allah siku zote, kwa sababu Allah ndio mmiliki wa kila kitu kilichokuwepo duniani na ardhini na duniani, kwa duniani kwa ujumla, juu na chini. Na mimi ninachojitahidi kikubwa, tayari najaribu kuwasiliana na watu mbalimbali, na hata yule atakayenisikia ambaye anaweza akatusaidia, basi anaweza akaja akatuona akaweza kutusaidia, kwa sababu sasa hivi tuna mpango wa kupanua matangazo yetu. Kwa hiyo kuna mlima mmoja tutakwenda kufunga transmitter yetu na antena yetu, tuboreshe. Tunafanya wanasema fiber wataalamu kwa ajili ya kufika zile sehemu ambazo hatufiki, ambazo tulitakiwa kufika, tuweze kuzikava. Tuwe tunakwenda zile sehemu ambazo tulikosekana. Na hiki alhamdulillah tayari tumeshaweza kuwasiliana na watu wa transmitters, na leo bahati nzuri amenitumia proforma invoice kwenye email, na kesho nitawakilisha kwa uongozi wa juu na kipi tuone tunakifanya kuhakikisha hiki. Lakini namshukuru sana.
Sana mkurugenzi ama namshukuru sana mudiri wetu Sheikh Abdurrahim Salim Barayani kwa ushirikiano mkubwa anayetupa pamoja na uongozi wake jumla na wadhamini kwa ujumla. Nadhani hawaturudishi nyuma pale tunapohitaji tunakwenda. Nadhani unajua sasa hivi Radio Ihsaan tofauti na nyuma, wakati mwingine umeme ukikatika tunakuwa hatuko hewani kwa masaa kadhaa ama kwa siku nzima, ishatokea. Lakini sasa hivi alhamdulillah, mudiri na uongozi wake na watendaji wengine pamoja na wadhamini wengine wameweza kutusaidia sisi watendaji wa Radio Ihsaan. Sasa hivi tunachokitaka tunaweza kunani. Kwa hiyo umeme unapokatika hapa studio, generator moja kwa moja tunakuwa hewani. Kilulu umeme unapokatika, alhamdulillah, generator linakuwa hewani. Tatizo la umeme hakuna muda ambayo redio tunakosekana kuwa hewani. Kwa hiyo hiyo pia ni fahari ambayo sisi tunaweza tukajivunia kwa kusema ukweli.
Asante sana. Na tofauti kati ya Radio Ihsaan FM na redio nyingine, kwa sababu ni jambo ambalo limeweza kuingiza ushindani sana katika mambo haya ya kihabari. Kwa hiyo naomba nijuze ni upi utofauti kati ya Radio Ihsaan FM na redio nyingine katika kuweza kuendesha matangazo.
Labda kimoja, Radio Ihsaan FM ni na tofauti ya Radio Ihsaan FM na redio nyingine. Radio Ihsaan tumejikita kabisa katika kuelimisha kwenye masuala ya dini. Tunafikisha dawa kwa wakati, na pia ni redio ambayo tunaelimisha, tunafanya kila kitu, lakini tumebase kabisa yale mambo ambayo msikilizaji alikuwa akiyakosa. Hasa ukiangalia mambo ya kidini, kuna mambo mengi walikuwa wakikosa. Watu walikuwa hawajui nini maana ya sunna, sasa hivi wanajua. Miaka ya nyuma kabla sijakuwa hapa, nadhani nyinyi ambao mlinitangulia, kidogo watu miaka ya nyuma walikuwa hawapo zaidi katika sunna, na hata sasa hivi watu wanabadilika kila siku kwa kusikiliza Radio Ihsaan. Mimi naweza kukiri kuna wasikilizaji ambao nawafahamu ni watu wazima, kina mama na kina baba, ambao hata siku ya Idi tulikuwa nao sisi hapa. Wao wenyewe wameweza kukiri, wanasema tunasikiliza Radio Ihsaan sasa hivi, ndio sisi tulikuwa hatuko katika sunna, lakini baada ya kusikiliza Radio Ihsaan tumeweza kuelimika na kufunguka na nini. Kwa hiyo sasa hivi alhamdulillah. Mimi mwenyewe naweza nikakiri kwa sababu kuna wageni waliweza kunitembelea kutoka nchi fulani jirani. Wao walikuwa hawajui mambo ya sunna, wao wapo tu, lakini baada ya kusikiliza mawaidha ya shekhe na kusikiliza Radio Ihsaan kwa kipindi cha wiki mbili walichokaa hapa, wameyabeba mengi, na sasa hivi huko wamerudi, sasa wamekuwa ni mabalozi wetu wazuri. Na mara kwa mara wanaambia niwatumie mawaidha ya shekhe, nitumie mawaidha mengine yanayohusu Radio Ihsaan yanayopigwa. Mara kwa mara huwa nawarushia kwenye WhatsApp, kwenye nini, na nimewalinki kwenye magrupu yetu ya Radio Ihsaan ili waweze kujifunza mengi zaidi.
Mitandao. Asante sana. Sasa swali nilifahamu kutoka kwako, unajivunia kitu gani ukisikia kwamba Radio Ihsaan FM kuna watangazaji, kwanza kabisa umri wao huwezi kulinganisha na watangazaji wa redio nyingine, lakini pia vile vile umahiri wao, lakini pia vile vile uhodari katika kuweza kuzungumza mambo kupitia dalili. Kama ni hadithi basi wanazungumza vizuri kabisa, kama ni Qur'ani aya inashushwa vizuri kabisa. Kipi ambacho unajivunia ukisikia maneno hayo kutoka kwa wasikilizaji?
Mimi kikubwa ninachojivunia kutoka kwa watendaji wa Radio Ihsaan ama watangazaji wa Radio Ihsaan kikubwa, kwa sababu Radio Ihsaan ni radio ambayo inamilikiwa na taasisi ya dini. Na karibuni wote sasa hivi wamebezi kwenye dini. Unaona? Kwa hiyo kile ambacho tunakitangaza huwa tunakifanyia umakini zaidi, kwa sababu tumebezi kwenye dini na kwenye elimu ya kawaida, lakini kile tunachokifanya tunahakikisha tumekifafanua na tumekifanyia ujuzi na tumekichunguza. Hatuwezi kutoa kitu ambacho hakijakamilika. Na labda naweza kuambia kitu kingine ambacho labda wasikilizaji hawakijui. Radio Ihsaan sasa, mwanzo tulikuwa tunatambaa, sasa hivi Radio Ihsaan tunatembea. Na hilo wanalijua hata wapinzani wetu. Kwa sababu sasa hivi wapinzani wetu ukiingia kwenye ofisi nyingine, wao wamekuwa kikao wakisikiliza Radio Ihsaan, ili wanataka kushindanisha na Radio Ihsaan. Radio Ihsaan wamefanya hiki na sisi tufanye hiki. Tunaona tulifanya Al-Intiba na watu wakabuni njia yao, lakini haikufikia Al-Intiba. Sasa mimi nachoomba Mungu watangazaji wangu ambao mahiri wa Radio Ihsaan ambao ni watendaji wenzangu, Allah awazidishie umri mrefu, Allah awape ilmu zaidi, pale penye kikwazo Allah afungulie, afanye wepesi ili mambo yao yanyooke, wawe sawa sawa na wengine.
Naam, kede kede katika maneno ambayo ameweza kuzungumzwa hapa na mdhibiti wa vipindi wa Radio Ihsaan FM Alakh Rahim Ibrahim Ilyas kwa kuweza kuzungumza mambo mazuri kweli kweli, na bila shaka umeweza kung'amua mambo hapo alipoweza kuelezea ni namna gani maendesho mazima ya Radio Ihsaan FM amekuwa akiendesha hapa katika kipindi hichi maalum ambacho nimeweza kujia na mwandalizi ni Abdullah Salim Abdullah Ngereza, cameraman wangu ni Sadiq Musa Ibrahim. Sina la ziada, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.